Na tukiachana na hayo ya janga la mafuriko, hebu sasa tuangazie tandavu ya COVID-19 ambapo bali na kupunguza msongamano katika kivukio cha feri cha Likoni, ujio wa feri mpya ya MV Safari unaashiria hatua nyingine ya kupunguza kuenea kwa virusi vya corona. Francis Mtalaki anaungana nasi kutoka Mombasa. Hujambo Mtalaki, hebu tueleze jinsi ambavyo feri hii mpya itabadili zile namna ambazo zimewekwa tayari, mikakati iliyowekwa kupunguza kuenea kwa virusi vya corona katika kaunti ya Mombasa.
Na Mashirima, bila shaka ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa, na moja ya afueni hizo ni kutokana na kuweza kuwasili kwa feri mpya. Na feri hii kulingana na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini Bakari Gowa, mkurugenzi wa shirika la feri samahani, Bakari Gowa anasema kwamba ina uwezo wa kubeba watu zaidi ya 3,000 kwa mara moja iwapo hakungekuwa na virusi vya COVID-19. Lakini kwa sasa wataweza kupunguza ile idadi hadi watu kati ya 1500 1200 hapo. Na hii ni afueni kutokana na kwamba kwa sasa tunaona kwamba kisiwa cha Mombasa watu si wengi. Hiyo inamaanisha kwamba mida ya asubuhi, jioni na nyakati za mchana kama sasa hivi ni kwamba idadi pia ni chache. Kwa hivyo wataweza kuweza kusafirisha kwa watu kutoka ng'ambo moja hadi nyingine kwa urahisi. Na ukiweza kulinganisha na zile feri zingine tano ambazo ziko kwa sasa, wanasema kwamba wataweza kusaidia kwa pakubwa kuweza kupunguza ule msongamano ambao unakuwa katika mida ya asubuhi na jioni, na inaweza kwenda kwa kasi mno zaidi kuweza kulinganisha na zile zingine kama vile MV Harambee, MV Likoni na MV Kwale. Kasi yake ya kuweza kuvuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine ukiweza kulinganisha na hii ya sasa ni kwamba hii ya sasa inaweza kwenda kwa kasi ambayo wengi wanasema inaweza tumia kama dakika 5 ama 6 hivi kwa ikienda sana kuweza kuvuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine. Alafu pia kuna sehemu ambayo imeweza kutengwa pia ya wale ambao ni walemavu. Kwa hivyo kwa walemavu pia wataweza kuwa na nafasi yao kabisa kuweza kuvuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine. Na hii imeweza kumgharimu mtoza ushuru shilingi bilioni 1.65, na feri hii iliweza kutazamiwa kufika humu nchini mwezi Januari, lakini kumekuwa na kesi kotini pia na masuala kadha wa kadha, lakini ikachelewa, lakini huenda imefika katika wakati mwafaka wa kuweza kupunguza msongamano pamoja na kuweza kufanya uchukuzi katika sehemu ile kuwa rahisi. Lakini kwa sasa tutasubiri wiki hii kwamba endapo mkurugenzi mkuu ataweza kueleza wakazi wa kaunti ya Mombasa kwa ujumla na wanaotumia feri ni lini itaanza kufanya kazi rasmi. Lakini tunataraji kwamba katika siku ya Ijumaa hapo huenda ndio siku kamili ya kuweza kuanza kufanya kazi, na anasema kwamba anataraji wakazi wa kaunti ya Mombasa wataweza kufuata kanuni zilizowekwa ili kuweza kuvuka katika kivukio cha Likoni. Mashirima.
Shukran Mtalaki.